Moyo uliobeba nia yako. Hallelujah. Hallelujah. Chukua nafasi, kaa chini. Kaa tu kwenye nafasi yako. Kuna njia moja ambayo ukiona hutakaa kama ulivyokuwa. Iko imani moja ukipata hautabaki kama ulivyokuwa. Kwenye kilindi cha moyo wako muadhimishe Mungu. Muadhimishe tena. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Haleluya, haleluya. Mbarikiwe na Bwana. Kwa sababu ya muda tukimbie. Naomba tu nipe utayari wa kusikiliza na pia uchukue maamuzi katika yale ambayo utayasikia. Haitoshi kufundishwa, bali kufaulu katika yale unayofundishwa. Bwana apewe sifa. Haleluya. Tuna kichwa kikuu cha somo ambacho tunaendelea kufundisha kinasema nguvu ya kukaza kumpenda Mungu. Nguvu ya kukaza kumpenda Mungu ndio somo ambalo nafundisha, nguvu ya kukaza kumpenda Mungu. Kwa wale ambao wamekuwa wakifuatilia masomo ambayo nilikuwa nikifundisha, tulijifunza katika vipindi vilivyopita umuhimu wa mtu kusimama pekee, si ndio? Kusimama kwenye familia yenu, wewe binafsi, jinsi Mungu anavyokutazama na jinsi Mungu anavyotaka kukutumia kwa ajili ya watu wengine kubadilishwa. Bwana Yesu apewe sifa. Na kwa sababu unazidi kumtafakari Mungu, kuna kitu kinaongezwa. Bwana apewe sifa. Kilichoongezwa kwa siku ya leo ni maombi ya kukomboa familia au jamii. Kukomboa familia au jamii kutoka kwenye vifungo vinavyotokana na kutokumcha Mungu aliye hai. Mwambie mwenzako, kutoka kwenye vifungo vinavyotokana na mtu kutokumcha Mungu aliye hai. Umeshaandika eh? Unaondolewa kwenye vifungo vinavyokufunga ili wewe usimche Mungu aliye hai. Lengo la maombi haya ni kurudisha ustawi wa familia. Mwambie mwenzako, lengo la maombi haya ni kurudisha ustawi wa familia. Lengo la maombi haya ni kurudisha ustawi wa familia. Kumcha Mungu ni nini? Kumcha Mungu ni nini? Kumcha Mungu ni kuishi na kufanya mambo yote sawa sawa na mapenzi ya Mungu au sawa sawa na kusudi lake au na wito wake siku zote za uhai wako. Kumcha Mungu ni nini? Ni kuishi na kufanya mambo yote sawa sawa na mapenzi ya Mungu au sawa sawa na kusudi lake au sawa sawa na wito wake siku zote za uhai wako. Tunasema kumcha Mungu. Hiyo ni tafsiri yangu niliyopata wakati namuomba Mungu. Bwana apewe sifa. Tafsiri ya Biblia. Maandiko yanazungumza maana nyingi ya kumcha Mungu. Maana ya kwanza inasema hivi: kumcha Mungu ni kuchukia uovu. Kumcha Mungu ni kuchukia uovu. Mithali 8:13. Kumcha Bwana ni kuchukia uovu. Kiburi na majivuno na njia mbovu na kinywa cha ukaidi pia na kichukia. Kumcha Bwana ni kuchukia uovu, kiburi na majivuno na njia mbovu na kinywa cha ukaidi pia na kichukia. Mithali 8:13. Bwana apewe sifa. Kiburi, majivuno, kinywa cha ukaidi na kichukia. Lakini cha kwanza alichokitanguliza, kumcha Bwana ni kuchukia uovu. Jihoji. Jihoji. Unapofanya uovu, moyo unaugua. Unapomwona mwenzako ameanguka katika jambo, moyo unauma. Unaposikia mtu wa jirani amefanya kosa, moyo unaugua. Ukisikia ndani mwako mtu akisema uongo, mtu akifanya jambo, unaugua ndani. Ujue ndani mwako kuna ucha Mungu. Kwa sababu kipimo anatuambia unapomcha Mungu, kigezo cha kwanza ni kuanza kuchukia. Ni kuanza. Hajasema kumcha Bwana ni kuokoka. Amesema hivi, kumcha Bwana ni kuchukia. Kwa hiyo kama huchukii maovu ndani mwako, huna ucha Mungu. Biblia inasema kiburi na majivuno na kinywa cha ukaidi na kichukia. Je, haya yako kwako? Jichunguze, nina kiburi? Ukijua una kiburi, wewe humchi Mungu, si mcha Mungu. Ukiona una majivuno, ujue si mcha Mungu. Ukiona ni mkaidi, ujue si mcha Mungu. Kwa hiyo, kwa sababu tunataka kurudisha ustawi kwenye familia, ni lazima tushughulikie kiburi kitoke ndani mwako, ndani mwangu. Lazima nishughulikie kiburi kiondoke ndani mwangu, kwa sababu kiburi haiwezi kupokea. Ukisema hivi, najua, naweza, wezi kunisaidia, naweza. Kiburi, mtu mwenye kiburi hata ukimuonya hakusikilizi. Na ukiwa na kiburi, Mungu hausemi na wewe kwa sababu anajua hafanyi, ana kiburi. Na watoto wenye kiburi nyumbani, hata wewe unajua wanafanana fananaje, wanafanana fananaje, si ndio? Hata akifundishwa darasani ni mkorofi mtukutu, anafanana fananaje, unajua. Kuna Wakristo wana viburi, kuna si Wakristo tu na wasio Wakristo wenye viburi. Sasa Biblia inasema Mungu anachukia, alafu anasema majivuno pia anasema nachukia, alafu pia anasema ukaidi pia nachukia. Ukaidi unakujaje? Unaweza ukaambiwa amka saa 10 omba, si ndio? Ukalala. Unaamka asubuhi mtu wako hayupo, si ndio? Unaweza ukasikia wito waombee watumishi, alafu ukalala. Kesho unasema nilioneshwa, alafu Mungu hatarudi kuzungumza na wewe kwa sababu ni mkaidi. Roho Mtakatifu hakai penye kiburi, Roho Mtakatifu hakai penye majivuno, Roho Mtakatifu hakai penye ukaidi. Hata kama unataka uchumi mzuri, kama una kiburi, utazungumzaje na mteja kama una kiburi? Huwezi kusema. Ndoa nyingi zina shida. Kwa nini? Kuna kiburi, kuna majivuno, kuna ukaidi. Mama afanye hiki, baba na yeye anafanya hiki, na watoto nao wanafanya hiki. Kwa hiyo ndani kuna watu watatu. Baba, mama na watoto hawako kitu hiki, kila mmoja na mambo yake. Huyu atakuja na tango mwitu, huyu atakuja na hiki. Wakiingia ndani si nyumba tena, ni uchafu.
Kwa nini? Kuna ukaidi, kuna kiburi, kuna majivuno. Baba akisema hivi mtoto yuko juu. Mama akisema hivi mtoto yuko juu, baba yuko juu. Hakuna anayemsikiliza mwenzake. Sasa pale Mungu hawezage kukaa. Penye ugomvi, kwenye fitina, penye hivyo hakai. Pigana vita kukataa uovu huu. Kataa kiburi, kataa majivuno, njia mbovu. Si amesema hapa njia mbovu, si ndio? Umewahi kuchunguza chunguza ni njia gani hizo? Mfano, mama anasema tuombe, baba anasema naangalia TV, mkaombe na watoto, si ndio? Roho Mtakatifu anajua huyu ni mkaidi. Mama anasema baba fulani, hivi tutafanyaje huyu mtoto asome shule? Anasema na wewe kafikirie. Anakuachia. Roho Mtakatifu anasema huyu ni mkaidi. Kama alikuwa kazini anashushwa mpaka ajifunze kutii. Tabia ya kuwadharau wa mama acha. Na kemea anasema acha. Tabia ya kuwadharau watoto tuache. Kwa sababu Mungu anaweza akamtumia kila mtu ambaye yuko tayari kufikisha ujumbe. Mtoto anaweza akasema jambo la kumgusa baba, usimchape. Si Mungu kasema, tulia. Kama liko ndani mwako, meza, kula. Ikiwa chungu, kula. Ikiwa tamu, kula. Tengeneza. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie. Familia ni mjumuiko wa baba, mama na watoto. Wanafamilia ni baba, mama, watoto, wajomba, mashangazi, whatever. Wana wote wengine. Tunasema wale ni wana wa familia. Sasa ustawi wa familia hauji hivi hivi. Kuna mambo ya kuzingatia. Vya mwanzo ni Biblia imezungumza, si ndio? Fungua kitabu cha Matendo ya Mitume 4:32. Matendo ya Mitume 4:32. Alafu tujiulize wazazi, je, haya yako kwetu? Biblia inasema hivi, nianzie 33. Na mitume wakatoa ushuhuda wa kufufuka kwake Yesu kwa nguvu nyingi, na neema nyingi ikawa juu yao wote. Wala hapakuwa na mtu mmoja miongoni mwao mwenye mahitaji, kwa sababu watu wote waliokuwa na viwanja au nyumba waliviuza. Bwana atusaidie. Kuna ushuhuda gani kwenye familia yako? Matendo ya Mitume 4:32. Na jamii ya watu walioamini walikuwa na moyo mmoja na roho moja, wala hapana mmoja aliyesema ya kuwa kitu chochote alicho nacho ni mali yake mwenyewe, bali walikuwa na vitu vyote shirika. Kwa sababu nazungumza na familia, mkianza kutawanyika kati ya baba na mama na watoto, kuna vitu mnapoteza. Mimi nachojua na nilivyofundishwa kwenye familia, hakuna kitu cha baba mwenyewe. Bwana apewe sifa. Najua kuna watu huku wana siri siri huko nyumbani. Hakuna jambo la baba mwenyewe au jambo la mama mwenyewe. Ukimficha mke mapato haikusaidii. Yaani ukimnyima mke kutokujua mapato unayapata haikusaidii.
bali unajua. Biblia inaniambia katika jamii hii ya walioamini, waaminio, hakuna mtu aliyesema hiki ni cha kwangu, bali walikuwa na vitu vyote shirika. Chunguza wanafamilia. Mbona wewe watoto wako wamesoma mpaka chuo kikuu na una uwezo, lakini wa ndugu yako yuko kule anatangatanga anaomba msaada? Kuu wapi ushuhuda wa hiyo familia? Utasema na wewe ni. Mara nyingi wanachofanya wanakana, hawa sio ndugu zangu, hawa sio watoto wetu, kwa sababu hawafanani na wao. Lakini Biblia inaniambia wale waliomwamini Yesu mambo yao ni shirika katika umoja. Chunguza, mtu yuko radhi kusaidia harusi, lakini hayuko radhi kusaidia mtoto wa mwenzake wa jirani au wa ndugu yake ambaye amefaulu la saba au kidato cha nne kwenda kuendelea na masomo. Sasa hatuwezi kusema hii familia itastawi kwa sababu kuna kustaafu, kuna kufilisika. Na tunashuhudia familia nyingine yote historia ya utajiri unapotea kwa sababu hawarithishani. Ni familia imebaki hivyo. Shetani akikamata ile familia, mizizi yake hakuna, kwa sababu haijajikita chini kwa nguvu. Unajua mti ambao unaweza kustahimili ukame ni ambao una mizizi iliyokwenda wapi? Chini. Familia ambayo mizizi yake haijaenda chini, shetani akigundua mnategemea kuajiriwa, anakupiga kule kwenye ajira, unashushwa cheo, unafukuzwa nyumbani. Matokeo yake ni nini? Utafanana na wale ndugu zako uliokuwa unawacheka. Sasa hatutaki hivyo. Tunataka ustawi wa familia. Ule umoja wa familia ndio tunautafuta. Kuna nguvu katika umoja katika familia. Kuna nguvu katika wawili. Kuna nguvu katika watatu wanaposimama. Biblia inazungumza kwenye Mathayo 18 ya kwamba wanaposimama wawili au watatu kwa jina langu, anasema ya kwamba na mimi wakiomba, na mimi niko katikati yao. Katikati yao. Mjomba akiugua utatoboka mfukoni. Wakisema atapelekwa India utatoboka mfukoni. Haijalishi ukoje, haijalishi ukoje. Akipoteza maisha utatoboka mfukoni. Lazima tu utawajibika. Huwezi kujitenga. Lakini saa ya mafanikio hatushirikishani mambo. Tunamwachia mjomba kufa na la kwako. Tunamwachia shangazi kufa na la kwako. Baba, familia inasema mtafute, mwambie mama yako akusaidie. Mwambie baba yako akusaidie. Yeye haimuhusu. Kwa nini? Uasi katikati. Uasi katikati. Mungu alipoumba hakuumba kanisa kwanza. Aliumba nini? Alimuumba Adamu na akamtengenezea msaidizi wa kufanana naye Hawa. Ni familia ilianza. Hakuna kanisa bila familia. Hakuna nchi bila familia. Hakuna shule bila familia. Hakuna hospitali bila familia. Hakuna mafanikio ya nchi bila familia. Ni familia kwanza. Rais ana familia. Familia ikikorofisha tutajua. Kiongozi anayekuongoza familia yake ikiyumba utajua tu. Ajali zingine ni za familia. Ni za familia ndio inasababisha kwamba wamekorofishana baba na mama, matatizo yametokea. Akiingia barabarani kichwa hakiko barabarani, kiko nyumbani, ajali. Kwa hiyo mambo mengine tunasababisha familia. Mmomonyoko wa maadili familia. Si kwamba ni nchi, hapana. Mataifa sasa hivi wamenyang'anywa umiliki wa kiboko. Ukimchapa mtoto wa jirani yako atakupeleka, utafungwa. Kwa sababu gani? Biblia, sio Biblia, wahenga walikuwa wanasema asiyefunzwa na mamae hufunzwa na ulimwengu. Sasa hivi ulimwengu umenyang'anywa fimbo, unabaki na mzigo wako. Ulikuwa ukikutana na mtoto ametoroka shule, unacharaza viboko, unarudisha kwa mwalimu, alafu unamkabidhi mwalimu, unamwambia huyu ni mwanafunzi nimemkuta saa hii. Je, kwa nini yuko huku? Maana nimemkuta anacheza barabarani. Jaribu sasa hivi.
Shida iko wapi? Shida kwa mzazi. Ukikutana na binti kimevaa kimini kiko hapa, huna namna ya kusema. Unasema tu Mungu saidia, lakini namna ya kufanya huna. Lakini kipindi cha nyuma mzazi akikuona umevaa kiajabu ajabu, kamata, charaza viboko. Na hakuna mzazi anayekuja kusema kwa nini umemchapa mtoto wangu, kwa sababu mama fulani hivi uone unatutia aibu, angalia huyu mtoto wako. Sasa hivi jaribu hii, tunasema ni uasi kwenye familia. Na ni kwa nini kanisa limelemewa? Kwa nini limelemewa? Kanisa linaanza nyumbani. Tutaombea mapepo mengine hayataisha. Kwa nini? Shina ni nyumbani. Akija hivi, memwombea binti katoka na pepo, lakini akienda nyumbani ndio tabia za familia. Nini kitaendelea? Atarudi kesho, pepo lile lile linaendelea. Matokeo ya Tanzania ya kesho ni tunaowaona sasa hivi. Nje na hapo huwezi kutengeneza Tanzania ya baadaye kama hutengenezi. Nikupe zoezi. Sisi huku si waumini. Nenda kawatafute walimu wa Sunday school kama wapo. Nenda utawatafuta, hawapo. Wameenda wapi? Kama afundishwi nyumbani ataendaje kufundisha? Wanaona aibu kwa sababu gani? Mpaka watoto wanakuona mtaani kwamba wewe fulani ukogo hivi. Utamwambiaje mtoto usivute sigara wakati anakuona unavuta sigara? Utamwambiaje mtoto usivae vibaya wakati unavaa vibaya? Utamwambiaje usilewe wakati anakuona umelewa? Nyumbani kwako kukoje? Biblia pale inasema ushuhuda wa nyumbani. Kulikuwa kuna ushuhuda, ushuhuda, ushuhuda. Ni kweli tunatafuta maendeleo, lakini tumeacha familia. Familia ikipigwa, nchi imepigwa. Familia ikipigwa, uchumi umepigwa. Familia ikipigwa, elimu imepigwa. Tutalalamikia mitaala, lakini mitaala haisaidii kama familia imevurugwa. Inauma, lakini ngoja nikupe hivyo hivyo. Ndio ilivyoandaliwa na Mungu. Twende kwenye kitabu cha Zaburi 133. Biblia inasema hivi: tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Ni kama mafuta mazuri kichwani, yashukayo ndevuni, ndevu za Haruni, yashukayo mpaka upindo wa mavazi yake, kama umande wa Hermoni ushukao milimani pa Sayuni. Maana ndiko Bwana alikoamuru baraka, naam uzima hata milele. Bwana atusaidie. Kuna maneno yako pale, kukaa pamoja kwa umoja, si ndio? Nikuulize wewe mama na baba, wewe na mume wako mama, au wewe baba na mke wako, mnakaa pamoja kwa umoja? Muulize tu, kama uko naye hapa muulize. Mnakaa pamoja kwa umoja? Muulize tu. Ni kweli wewe ni muumini umeokoka, lakini mnakaa pamoja kwa umoja? Tutasuluhisha ndoa kila siku, lakini mkishindwa kufahamu nguvu ya kukaa pamoja kwa umoja, shetani atawapiga danadana. Kukaa pamoja kwa umoja kuna maanisha nini? Au je, kukaa pamoja kwa umoja kuna tofauti? Kuna tofauti? Kuna tofauti. Kwa mfano, nina harusi, si ndio? Ninayo harusi, nikakuomba mchango, ukanipa mchango wako, lakini hujashiriki chochote shughuli Shamba, kuchota maji, kwenda sokoni. Huyu yuko kwenye kundi gani? Yeah? Niko naye? Eh? Niko naye pamoja, lakini si namaanisha nini kwenye familia? Kukaa baba na mama si shida huko ndani. Si baba na mama si shida. Mama fulani, tuna mradi wa kuku na tunataka kwa mwaka tupeleke kuku 100 hoteli fulani, 100 fulani, hivyo hivyo, si ndio? Ndio mpango tulionao. Hatuna mradi, hatujaanzisha, lakini ndio tunapanga. Tunaanzaje? Hatuna mtaji. Kwa hiyo naangalia mapato yako mama, na mama anaangalia mapato yangu. Tunakutanisha mapato yangu na ya kwako, tukichanganya tunanunua kuku wangapi kwa wiki, si ndio mama fulani? Ndio. Alafu mi natoa hela yangu, sihangaiki chanjo, sihangaiki pumba, sihangaiki chakula. Mimi niko huko kichochoro kingine. Tutafikia? Hatufikii malengo kwa sababu wewe umenipa tu mtaji wa kuku, lakini hushirikiani na mimi pamoja, hatuko moja. Hata kwa watoto, kuwa na watoto sio shida, unawatakia hali asubuhi, mchana, unawatakia hali, unawatakia hali. Ukinipa mchango wako fulani, nina 10,000, ndio mkono wangu ulikofikia, lakini tupo pamoja. Alafu anakuja, kama ni hema anapanda, kama ni sokoni anaenda anachukua kitu, kama ni maji anachota, kama ni nini anakwenda. Ni zaidi ya yule aliyetoa nyingi. Niko naye pamoja kwa umoja. Nikigongwa na nyundo damu ikitoka atanifunga, lakini aliyenipa hela akaondoka hatajua, si ndio? Ninachokuelewesha ni nini? Ni hivi, Biblia inasema palipo umoja kwa umoja ndipo alipoamuru baraka. Maana yake utatafuta uombewe, lakini baraka hazitakuja mpaka mtengeneze kitu kinachoitwa umoja kwa pamoja. Ukishatengeneza pamoja kwa umoja, ndipo Mungu anasema yes, nikileta kitu kwa baba fulani na mama fulani kitaenda. Lakini kama anakuja hawakuti, hampati. Ataangalia tu anasema, laiti mngejua hamko pamoja kwa umoja, na mimi siji. Utaomba kesho siji, utaomba kesho kutwa siji, mpaka muombe pamoja kwa umoja.